Ebana, I hope uko poa sana. Karibu sana, hii inaitwa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku, tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ni siku chache zimeweza kupita baada ya msanii wa WCB Wasafi anayefahamika kama Rayvanny kuweza kukutwa na shutuma ya kutembea na mwanafunzi ambaye ni mtoto wa P-Funk Majani ama mtoto wa Kajala anayefahamika kama Paula Kajala. Anyway, sasa wote tumeweza kuona kwamba baada ya tatizo hilo kuweza kutokea, Harmonize pamoja na mpenzi wake ambaye ndiye mama mzazi wa mtoto huyo Paula Kajala, wote kwa pamoja walikuwa wako front kuweza kwenda polisi ili kuweza kufungua kesi katika kile ambacho kiliweza kutokea. Sasa Harmonize pia kupitia peji yake ya Instagram alishawahi kuandika maneno mengi sana. Hiyo story nilikuletea hapa hapa. Why kitu kama hicho Rayvanny amekifanya? Kwa nini asifanye muziki tu akaachana na habari za kutembea na wanafunzi? Watu wengi walivyoweza kutafsiri, walitafsiri kwamba Harmonize katika kila alichoweza kukiandika hakuwa amekiandika ili kumtetea Rayvanny. Aliandika kwa ajili ya kuweza kumkandamiza Rayvanny kutokana na maneno ambayo aliweza kuyaandika kupitia posti yake hiyo ya Instagram. Kwa sababu dhahiri kesi ambayo imefunguliwa ni kesi ya kuweza kutembea na mwanafunzi, na tunavyofahamu sasa hivi hiyo kesi ni moja kati ya kesi kubwa sana ambazo zinaangaliwa sana. Ukikuta Wizara ya Elimu inatizama hapo hapo, haki za jinsia na watoto zinatizama hapo hapo, mzazi anatizama hapo hapo, ndugu anatizama hapo hapo, kuhakikisha kwamba yule aliyefanya kitendo hicho hawezi kuachwa huru. Hiyo ni moja kati ya story ambayo kila mtu alikuwa akitamani kufahamu nini mwisho wake, nini hatima yake. Anyway, sasa tunafahamu nguvu ya WCB ama nguvu ya Wasafi katika kuweza kupambana na matatizo yoyote yale na kuweza kuyakabili. Anyway, tukikumbuka hapo nyuma kidogo waliweza kufungiwa Wasafi TV kutokana na ile issue ya Gigy Money kwamba wasiweze kurusha maudhui yoyote yale kupitia TV yao. Anyway, ikakaa baada ya muda fulani, kutokana na potential yao, kutokana na sababu kama vijana wanafanya shughuli kama hizo, vijana ndo nguvu kazi ya taifa, watafanya nini? Wakaibe? Hapana. Serikali ikarudi nyuma na kuweza kuwapa msamaha kutoka miezi 6 hadi mwezi mmoja. Wasafi kile ambacho wanakifanya kinaonekana katika jamii na ni msaada katika jamii. Ndio maana hata kosa la bahati mbaya lilipoweza kutokea, serikali haikushindwa kuweza kuwavumilia na kuwapa msamaha wa kuweza kuendelea na kurusha matangazo kupitia Wasafi TV. Sasa hili ambalo limekuwa ni kubwa zaidi, kiongozi wa Wasafi, mmoja kati ya viongozi ambaye yupo chini ya Wasafi, ambaye anaongoza Wasafi, anafahamika kama Salam SK, ambaye ndiye meneja wa Platnumz, aliweza kuposti moja kati ya posti ambayo imesadikika akimuita Harmonize ni panya. Ameandikaje kupitia peji yake ya Instagram? Ameandika kwamba kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi hii haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya naomba suluhu kwa yeye, anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Hilo ni dongo moja kwa moja kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndiye yupo karibu na Kajala. Harmonize ndiye mpenzi wa Kajala. Kama umefuatilia, kuna clip ambazo ziliweza kuenea kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameambatana na Kajala kuweza kwenda polisi kumshtaki Rayvanny katika kile ambacho kimeweza kutokea. Anyway, sasa kuna baadhi ya mastaa ambao wameweza kucomment katika hichi kilichoweza kutokea. Imekuwa ni more fun kwa sababu watu wengi wameamini kwamba ni Harmonize ndiye ambaye anazungumziwa, kwa sababu ukiangalia Harmonize ndiye ambaye alikuwa moja kwa moja na Kajala.
Na Babu Tale alishawahi kuizungumzia na kusema kwamba yeye alikuwa haoni umuhimu wa Sallam SK kuweza kumkaushia Harmonize na kushindwa kumpa mkono, kwa sababu yeye kitu alichojifunza ni kwamba katika maisha bana, kuna watu wa aina nyingi sana. Kuna watu ambao wanakosea, kuna watu ambao wanajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo yeye anaamini watu hao wapo katika jamii. Kwa hiyo ili aweze kudili nao ni lazima aende nao sambamba. Lakini kitu ambacho alikisema yeye kwamba Babu Tale toka Harmonize yuko Wasafi hajawahi kushindana naye kabisa kuzungumza. Yeye ni mtu ambaye anazungumza naye vizuri, wanasalimiana vizuri, issue kama hizo. Sasa kuna baadhi ya mastaa ambao wameweza kucomment kupitia hiyo posti aliyoweza kuiposti meneja wa Diamond Platnumz. Mose Iyobo akaandika panya. Lukamba Official akacheka sana akaandika panya huyo. Lakini kuna bibie mpendwa I am Ruby Africa ama Ruby, yeye akacheka sana, akacheka sana kutokana na kile ambacho kimeweza kuandikwa. Lakini moja kati ya comment kubwa ambayo imeweza kuwafurahisha watu wengi sana ni comment ya Official Innoss'B, yule jamaa wa Yope, yule jamaa wa Yope, yule jamaa ambaye aliimba ngoma ya Yope akamshirikisha Diamond Platnumz. Sasa kitu cha kipekee alichoweza kiandika, amekiandika katika mfumo wa Kiswahili, akaandika naenda kutafuta dictionary yangu ya Kiswahili, kuna vitu vikali hapa. Kwa hiyo kuna jamaa aka comment akaandika du. Baba Levo akamalizia kwa kusema namjua huyo panya, ni mtu mwenye mhaho sana, ana haha sana. Kwa siku ya leo ilikuwa ni siku poa sana kutokana na kitu ambacho aliweza kukiposti Mendes. Kuna watu wengi wameweza kufurahi, kuna watu wengi wameandika komenti nyingi za kufurahisha. Anyway, wewe maoni yako ni nini katika hili na hichi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala na bosi wake na Diamond Platnumz ama meneja wa Diamond Platnumz katika kile alichoweza kukizungumza? Nini tafsiri yako wewe? Nini ambacho unakiona ni sahihi kwa upande wako? Enjoy. Hii inaitwa Real Time TV. Ili kwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Enjoy, save your time.